Dada wa mjini, dada aliyejua mji. Vipi tunakutia huruma na mabegi mkononi? Ha? Kimekuleta nini hapa?
Sia, yaani sijui nianzie wapi, maana sipo sawa kabisa, kwa sababu yaliyonikuta.
Tina, hamna hata haja yote ya kuniambia, maana siku zote mtaka janga hulimkuta, na wahenga walisema kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kwa hiyo haina haja ya kuongea sana. Hata begi lako nikupokee. Karibu. Kwanza kabisa nikupe pole Tina kwa kukuta, na ninachokuahidi ni kwamba nitamfuata Max, nitaongea naye na mambo yote yatakuwa sawa. Si unanielewa?
Sawa. Kwanza nikushukuru sana rafiki yangu kwa kunipa hifadhi hapa kwako na kuweza kuyabeba matatizo yangu. Yaani rafiki yangu, sijui nisemeje, ila
Basi nyamaza, nasikia hata usilie, kwa sababu binadamu wote hukosea, eh? Na mambo yote yataisha, kila kitu kitakuwa sawa. Acha kusikitika sana.
Yeah. Unajua eti labda misikujali.
Karibu sana Sia.
Asante shemeji.
Karibu sana.
Asante. Vipi, unaendeleaje?
Mimi niko salama kabisa tu, sijui wewe.
Mimi naendelea vizuri pia, ila kuna jambo lilikuwa limenileta hapa shemeji yangu.
Jambo gani tena hilo shemeji?
Najua Tina amekukosea sana, yaani najua ni kivipi unaumia kwenye moyo wako, ni kivipi Tina ameujeruhi moyo wako shemeji. Unajua Tina kwa sasa yaani ni anapitia kwenye wakati mgumu mno, na wewe ndo msaada wa pekee kwenye maisha yake.
Tina, msaada. Mimi tena msaada, yani kivipi hapo sijakuelewa yani.
Shemeji, naomba sana yani naomba umsamehe sana Tina na mwishi tena kama zamani.
Sia, nimeamini kuwa malipo ni hapa hapa duniani. Mimi kwa sasa nimeshafuta mafaili yote ya Tina na kuingiza mafaili mapya. Hivyo kama hilo jambo ndilo lilokuleta hapa, basi naomba uniache tu niendelee na kazi zangu.
Shemeji, tafadhali usifanye hivyo. Yaani Tina ni kwamba ameshaakili kabisa kwamba amekosea, eh? Na naamini kwamba ukimpa nafasi ya pili haitajirudia tena hivyo, kwa sababu Tina amebadilika sana kwa sasa. Shemeji, please lizingatie hilo, naomba msamehe Tina.
Siku zote maji ukiyavulia nguo, basi sharti uyaoge. Hivyo Tina ameshavulia maji nguo, mwache ayaoge.
Unajua nini hivi Max?
Ndio.
Mi wala sijipendezi sana na kazi unaifanya, kwa sababu inakufanya usioni, angalia mwili wako ulivyokuwa, yaani hata hujapendeza vizuri. Unatakiwa ufanye kazi nzuri ambayo itakutengenezea mwili wako.
Sio kwamba mimi napenda kufanya ile kazi, ila ni hali yangu tu ya maisha inanifanya niendelee kufanya ile pale kazi. Lakini pia nishajaribu kutafuta kazi nyingine ya kuifanya nikakosa, na ndio maana nikaamua tu wacha niendelee kufanya ile kazi sababu inanifanya nile pia.
Lakini mimi nina mjomba wangu amefungua sheli hivi karibuni, na nilikuwa namsikia sikia kwamba anataka vijana wa kufanya hiyo kazi. So nikiongea naye mambo yakiwa vizuri nitakuconnect naye.
Asante sana kwa sababu utakuwa umenisaidia sana yani.
Hey, utoke hapo ulipo uanze kuwa mtu mpya sasa.
Yaani mimi nitashukuru sana. Nitakushukuru sana sana kwa sababu utakuwa umebadilisha maisha yangu. Mimi mwenyewe sipendi sana kufanya ile kazi, lakini nafanya tu kutokana na hali ya maisha.
Sure.
So unaelewa tena.
Okay, leo tunakula nini hapa? Sielewi. Leo nipo, leo siondoke.
Yaani hivi unavyoniona humu ndani hamna kitu chochote yani.
Kwa hata mboga hamna.
Hamna.
Ila sawa, mimi kuja nina hela hapo, so nitapika, tutakula.
Sawa, haina shida, wala hata usijali.
Okay, basi acha nikapike sawa.
Vipi mwanangu?
Kama kawa fresh kabisa.
Fresh? Naona umetimba kwa wakati. Kitu yenyewe hiyo.
Ah, yenyewe mwanangu.
Hiyo imesukwa ikasukika. Hapa kuna mixer chuga kidogo. Naiona na Kilimanjaro hivi.
Oh, mwanangu. Ulisema tukutane juu kule, lakini sijakukuta. Lakini nikacheki akilini nikajua nitakukuta hapa tu.
Mimi sinakuaminia mwanangu. Msoma ramani mwenyewe.
Chimbo lako ila uhakika.
Mwamba. Niambie.
Nakubali sana. Nimemaliza kuuza mzigo na kila chimbo ninalopita wanaambia mzigo uko poa sana. Kwa wanahitaji mzigo kama ule kila siku.
Safi sana. Ndio maana nakuamini sana. Vizuri sana. Mkunda, uko safi. Uko safi sana. Safi sana. Ule mzigo niliutesti kwanza. Ulikuwa konki piwa kaka. Ile kitu sijawahi kuona na siachi, nitachukua mzigo pale pale. Watapenda, waambie ni uhakika nitaleta mzigo kama ule kila siku. Wasichoke. Vipi? Ushachukua pasenti zako?
Mapema sana, shatoa tayari.
Safi sana. Uko vizuri.
Alafu naona shemeji amerudi, mambo yanaenda vizuri au?
Amerudi? Haina shida. Tuligombana kidogo ila haimaanishi atanikimbia. Yeye ni wangu asubuhi, jioni, hata usiku. Mtaa mzima huu unajua yeye ni wa kwangu, na hata akinikataa hakuna bwege wa kutoka naye.
Naelewa.
Yeye na mimi, nife mimi afe yeye, hatuachani.
Vipi, ulifanikiwa kuongea naye?
Hapana, lakini Nilijaribu kwenda nyumbani kwake, lakini sikufanikiwa kumkuta, ila tu labda nikutie wasiwasi kwamba nitalifanyia kazi na naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa, lakini ule muda umetoka, watu wataka walikuja kwao, nikachukua ile hela iliyokuwa mezani nikawapatia.
Okay, umefanya vyema pia, na niseme tu bora tu umejiongeza, maana pindi ninavyoondoka nilisahau kukwambia kwamba kuna wageni watakuja hapa kuchukua hizo pesa zao za taka.
Aya, ngoja mimi nikapumzike kidogo, maana nasikia mwili kuchoka choka.
Okay, fine, haina shida. Waenda tu kapumzike, mimi nitaelekea sokoni. Maskini ya Mungu Tina, yaani angejua Max kasema nini, yaani sijui hata angefanyaje siku ya leo. Sijui. Acha mimi niende zangu sokoni.
Unajua nini? Kwenye vijana wote wale wakina Kipanga, wakina nani, mimi siwaangalii na kuangalia wewe. Unajua kwa nini? Kwa sababu wewe una akili, unafanya vitu kwa akili. Napenda akili. Nimewaacha vijana siwafuati, unaona sina kabisa muda nao, kwa sababu najua wewe uko pale, utahakikisha kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa. Maana watoto hawana akili kabisa. Unaweza ukashangaa siku wanatuletea wachawi. Kazi yetu hatutaki sisi wachawi. Au unataka wachawi?
Hapana.
Hatutaki wachawi. Tunataka kazi iende kama tulivyopanga. Mwisho wa siku unapata cha kwako na mimi napata cha kwangu, maisha safi. Au hutaki kutoboa?
Of course kutoboa ni muhimu.
Sasa waangalie. Fanya kweli. Wakileta ujinga ujinga, unajua jinsi ya kudili nao. Hatutaki upumbavu upumbavu. Sawa?
Poa bwana, kama kaa.
Kama kaa.
Bosi. Bosi. Bora hata nimekutana na wewe. Kuna boya fulani, mpuuzi fulani, mshamba fulani hivi. Anavuna mavuno kwenye shamba lako. Hiki kitu kimeniuma kinoma, nimeumia sana mimi. Na nimeumia sana. Na mimi nikasema siwezi kukubali, lazima nifikishe taarifa kwako bosi wangu.
Unasemaje? Nani asiyojua hapa mtaani kama shamba la bosi anakula mwenyewe? Nani anachezea utamu wa bosi? Ina maana haogopi anapokojoa bosi? Bosi, hiki kitu sio cha kufumbia macho. Tunahitaji chukue maamuzi haraka sasa hivi, na pengine tumzibe na ku
Ni hapa hapa.
Ndio bosi, anakaa mtaa wa pili.
Tolu.
Ndio bosi.
Wajinga wanavuna shamba yangu. Yaani ninapokojoa mimi wanataka na wenyewe wakojoe. Na kutuma. Sheria ni moja. Anayekula vya watu na vya kwake vinaliwa. Nasema anayekula vya watu na vya kwake vinaliwa. Nataka aive. Kwa mara ya kwanza ninakuwa na huruma maishani mwangu. Mkampe hoja.
Mkuu, maneno yako ni sheria na kuhakikishia nikitoka hapa ama zake ama zetu, na kama unavyoelewa Huwa tunaga mchezo mchezo. Ngoma tunaimaliza asubuhi tu.
Fanya haraka, harakisha. Nenda.